Mara baada ya rapa mwenye nguvu na ushawishi mkubwa duniani Jay-Z kumtaka gavana wa jimbo la Minneapolis, Minnesota nchini Marekani ahakikishe haki inatendeka juu ya kifo cha George Floyd na polisi wanaohusika kumuua wachukuliwe stahiki. Sasa mastaa mbalimbali duniani wameweza kujitokeza na kuweka mtonyo juu ya tukio hili. Bondia maarufu na tajiri ulimwenguni Floyd Mayweather amejitolea kulipa gharama zote za mazishi ya George Floyd, Marekani mweusi aliyeuawa na polisi huko Minneapolis wiki iliyopita. Mtandao wa TMZ umesema kwamba tayari Mayweather ameshathibitisha na kuihakikishia familia ya marehemu kuwa atasimamia gharama zote za mazishi ya George Floyd. Shughuli ya mazishi ya George Floyd inatarajiwa kufanyika katika miji minne tofauti nchini Marekani ambayo ni Houston, Texas alipozaliwa, Minnesota ambapo umauti umemkuta, Charlotte na miji mingine ambayo bado haijawekwa wazi. Kwa upande wake Drake amechangia kiasi cha S dola 100,000 sawa na taslim shilingi milioni 200 kwa ajili ya kuwekea dhamana waandamanaji ambao wameshikiliwa na polisi katika maandamano ya kupinga ukatili wa polisi na kuhitaji haki iendelee kutendeka kufuatia mauaji ya Marekani mweusi George Floyd. Hamasa ya Drake kuchangia kiasi hicho imekuja baada ya mshairi maarufu na mwigizaji mjini Toronto Mustafa kuchangia S dola 400 na kisha kumtaja Drizzy afanye hivyo. Baadaye Drake alijitokeza na kuweka risiti ya mamilioni kwenye Insta story yake. Hii ni Global TV ndani ya Big Entertainment Story. Mimi ni Stewa George, ni cheki kupitia Instagram natumia STEWATGEORGE.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.